Sisi kama Namungo kwenye FA kwa kweli malengo yetu ni makubwa sana. Malengo yetu ni makubwa kwa maana tunaamini wazi hakuna njia ya mkato ya kuiwakilisha nchi kama sio FA katika msimu huu. Kwa hiyo kwenye ligi tuko vizuri, tuko kwenye msimamo mzuri na sisi malengo yetu hayakuwa kutoa kombe kwenye ligi. Sasa basi tumegeuzia macho kwenye FA. FA tunaamini kutokana na mikakati tuliojiwekea tutacheza fainali. Na tukicheza fainali lolote linaweza likatokea kwamba tunaweza tukaiwakilisha nchi kupitia FA.
Na hapa nikataka kujua hatma ya wachezaji Lilian Lusajo na Bigirimana Blaise na kocha wa timu hiyo Etimana Thierry ambao wanataja kuwaniwa na vilabu kadhaa hapa Tanzania.
Tunasikia tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini hatuna taarifa rasmi kwamba kuna usemi kwamba wachezaji wetu wawili kati ya Bigirimana Blaise pamoja na Lelian Lusajo wanazungumzwa au wanatamkwa kwamba huenda wakajiunga na Yanga ama Simba. Hivi vilabu viwili vinawawania, lakini hatujapata taarifa rasmi kwamba klabu yoyote haijasema chochote na hata wachezaji wenyewe hawajaomba baraka kwamba wanakwenda kujaribu changamoto mpya. Lakini sisi kama klabu tunajaribu kupambana, kukaa nao mezani ili kuweza kuongea nao na hatimaye tuweze kuwabakisha kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunaamini kabisa au tunaona wao wamekuwa na mchango mkubwa kwenye klabu yetu. Kwa hiyo tutahakikisha wachezaji hawa waondoke, wanabaki klabuni kwetu. Lakini vile vile tulisikia kwamba kocha wetu mkuu inasemekana kwamba huenda akaenda kufanya kazi akawa kocha msaidizi katika klabu ya Yanga, lakini pia tunasikia tu, hatujapata taarifa rasmi, ila tu mimi ni uzilishie umma kwamba bado kocha wetu yupo na amesharudi, yuko Tanzania, ana siku kama ya 5 hivi sasa toka arudi, na bado hatujakaa naye, ila tutakaa naye kuhakikisha anaendelea kuwepo. Lakini imani yetu kubwa ataendelea kuwepo Namungo, kwa maana ya kwamba angekuwa anaondoka angeweza kutuweka wazi ili na sisi tuweze kujiandaa. Haiwezekani akaondoka kama surprise. Kifupi ni kwamba Itimana Thierry bado yuko Namungo na ataendelea kuwepo, labda ikitokea kama anaweza kupata nafasi sehemu nyingine nje ambapo inaweza ikawa ni ina manufaa kwake na sisi kama club tukashindwa kuafford vitu ambavyo atavihitaji, basi tutasema tutampa mkono wa kwaheri na tutamshukuru hapa alipotufikisha, kwa sababu ametutoa mbali na ametuweka sehemu salama zaidi.
Na vipi mkataba wake?
Mkataba wake wote niliowazungumzia hapa, kwa maana ya Thierry Hitimana kama mwalimu, lakini pia Bigirimana Blaise kama mchezaji, Lelian Lusajo kama mchezaji, hawa wote mikataba yao ilikuwa mwisho wa msimu huu na mikataba yao inakwenda kukoma.
Ni muda sasa tangu kusimama kwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Hapa anafunguka ni kwa kiasi gani Namungo FC imeathirika kutokana na changamoto hiyo iliyojitokeza.
Kitendo cha ligi kusimama ni kwamba sisi kama Namungo hatujaathirika sana, lakini kwa namna moja ama nyingine naweza kusema tumeathirika kwa sababu ligi imekwenda kusogea mbele, lakini athari moja ambayo tumeipata ni kwamba tuliwalipa wachezaji mishahara pasipo ya kuitumikia. Kwa hiyo unakuta ni kwamba ilikuwa ni nje ya bajeti yetu ya klabu, lakini tunaweza kusema hiyo hakuna mtu yeyote ambaye alitarajia, ni dharura imejitokeza. Na kwenye maisha changamoto zipo, na ndio moja ya changamoto ya mchezo wetu uliojitokeza mwaka huu.